Leo usiku usirudi nyumbani, maana mapolisi ambao hawako upande wako wana operation nzito ya kukukamata.
Nyie na kina nani na niwasaidie nini?
Sisi ni maafisa wa polisi. Hebu tuambie, Aquino yuko wapi?
Jamani, mimi sijui lolote na sijui alipo. Ameingia sasa hivi, yuko ndani afande. Afande, nendeni ndani, ipo ndani afande.
Sisi ni maafisa wa polisi. Hebu tuambie, Aquino yuko wapi?
Amekimbilia kule.
Afande, afande. Nimekimbilia kunje.
Vipi?
Ah, mbavu inaonekana limekimbia na kuruka ukuta.
Oh, itakuwa haijafika mbali, tulifuate.
Kwa umeamua kunichoma kwa polisi?
Hapana. Mimi sijatoa taarifa polisi. Hata baba pia hajatoa taarifa polisi.
Okay.
Aquino, vipi kuhusu mamangu? Mbona hujarudi naye kama ambavyo uliahidi?
Ni kweli nilikuahidi, ila naomba unipatie muda tena. Na ndio maana sikutaka masuala afike polisi, ili niweze kumpata mama kiuhuru na kiurahisi. Lakini kwa sasa itaniwia ugumu sana, kwa sababu kipindi mimi namtafuta mama na mimi natafutwa na polisi.
Unawezaje kumtafuta mtu ambaye umemteka wewe mwenyewe?
Una unachokijua Zebu? Huna.
Ninachokijua ni kwamba umekuja kuharibu maisha yangu na familia yangu kwa ujumla, hicho tu yani.
Naomba unisikilize mke wangu.
Usijichoshe Aquino. Siku pekee ambayo nitakusikiliza ni siku ambayo utamleta mamangu hapa. Ni aidha akiwa hai au hata maiti yake nikaizike. Vinginevyo hakuna namna yoyote ambayo itafanya mimi nikusikilize wewe Aquino, hakuna. Naomba uondoke tu kwa amani. Sitamani kukuona mbele ya upeo wa macho yangu hata kidogo.
Sawa. Kabla sijaondoka eneo hili, naomba utambue kwamba nakupenda sana mke wangu. Sana, zaidi ya neno sana. Siku moja utakuja kuelewa hiki ninachokimaanisha.
Nenda Aquino, nenda, ondoka. Nimekukosea nini mimi? Kwa nini umenichagua mimi kuwa mkeo? Mbona sikuwahi kukupenda hata siku moja? Kwa nini usingechagua wanawake wengine huko nje? Mbona wako wengi tu? Kwa nini mimi lakini? Kwa nini? Kwa nini? Ah.
Bosi, kwani ulifanya nini? Mbona maskari wanapishana pishana tu kuingia humu ndani? Kuna wale ambao walikuja mchana na jioni, walikuwa wastaarabu kabisa. Ila hao ambao wamekuja usiku huu ni kiboko. Yaani mpaka najiuliza kati ya wale maskari na kiboko ni nani kiboko? Na uliwezaje kuwashawishi mpaka wakakuachia? Maana ujio wao haukuwa wa kawaida kabisa, walikuja kishari. Bosi, unakwenda wapi? Ina maana leo ulali nyumbani? Bosi, tajiri.
Najua Mungu unaona
Tajiri.
maisha ninayoyaishi, tena ninaamini ipo siku nitapata amani. Nani atanipenda? Oh, na ubaya wote, na ubaya, nani atanijali? Tabia zangu mbaya, nilijua ndoa ni raha, kitu cha thamani, kumbe kizaza, hakuna amani. Vita kila siku hatuelewani, ugomvi mpaka kwa majirani, haijulikani mwanaume nani mwanamke nani, wote wako sawa.
Dante,
Niambie kipenzi. Mbona usiku sana, kuna nini?
umetoa taarifa polisi juu ya swala la mama?
Hapana. Ila hapa nina plani. Asubuhi kukicha tu kabla jogoo kuwika, niende nikatoe taarifa polisi. Yaani naona kama kuna chelewa kukucha vile.
Una uhakika hujatoa taarifa polisi?
Hapana, sijaenda kutoa taarifa polisi. Ila kukicha tu kesho niko polisi. Vipi, kuna nini?
Hili swala limeshafika polisi na Aquino anatafutwa sana yani.
Eh? Ah, alhamdulillah. Yaani kama ningekuwa na pesa ningenunua pombe ninywe mpaka nigalegale. Hizi habari ni nzuri sana sana kwetu. Sasa penzi letu ndo linaenda kuwa shata shata. Maana yule aliyekuwa kizuizi kwetu sisi anaenda kunyia debe.
Dante, wewe unawaza kuhusu mapenzi tu, ufikiri kuhusu mama yangu kabisa yani.
Ila kweli anaendeleaje mama? Amepatikana? Ila huyu Aquino ni mshenzi sana. Akikamatwa na akabanwa vizuri makende, mbona atasema tu mama yuko wapi?
Usiku mwema.
Ah, kipenzi, embu subiri kwanza. Hivi unaonaje ukaje huku siku nikakuliwaza? Eti baby. Alo? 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 Kakata.
Ndugu mteja, hauna salio la kutosha kupiga simu hii.
Shit. Umaskini nao mbaya jamani.
Ramani yote Master Dizo ameshatuelekeza. Tunakwenda, tunavamia, ndani ya dakika 5 tunafanya tukio, tunaondoka.
Dakika 5? Mbona nyingi hivyo? Kumbuka pale kuna mlinzi wa duka la jirani na ana bunduki.
Master Dizo tayari ameshatoa amri. Tukifika tunaanza na huyo huyo mlinzi kumuua.
Tuue?
Ndiyo. Hamtaki au?
Lakini mbona tulivyokuwa tunafanya matukio chini ya Master Aquino tulikuwa tuue? Tuue?
Sikilizeni nyinyi. Kila zama na zama zake na kila kiongozi na sheria zake. Hivyo futeni kabisa mawazo ya Master Aquino kwenye vichwa vyenu. Okay. Okay. Tujiandaeni twende kwenye tukio cha. Wanaume, akili nyingi,
nguvu nyingi, utimamu 100%.
Anaozungumza na wanaume
yanabaki kifuani mwa wanaume.
Bwana, mfalme wa Dubai anaitwa Muhammad bin Rashid. Na mfalme wa huku msituni ni Simba. Na mfalme wa kuuza mabando ya Halotel ni Chris Bando, mzee wa bei Kitonga. Kama unajua na line ya Halotel, mtafute Chris Bando akususie GB za kutosha kwa bei kitonga sana. Hebu wataje namba za Chris Bando.
Namba zake ni 0766586527 au 0615754303. Hakikisha jina linatoka Christopher Luoga.
Sisi tunamwamini Chris Bando. Unamtumia pesa anakumiminia GB. Wewe kwa nini usimwamini bwana? Chris Bando,
bei kitonga.
Kuna habari gani?
Aise, yule jamaa yako alijifanya hakamatiki. Sasa amenasa pabaya sana.
Unamaanisha nini?
Si unajua serikali ina mkono mpana na sheria ni msumeno, inakata kote kote, na hakuna mtu ambaye yuko juu ya sheria.
Sasa ndo kilichomkuta yule jamaa.
Kitu gani kimetokea?
Wanasemaga za mwezi ni 40. Sasa za kwake zimeshafika. Kwa sasa anatafutwa vibaya mno.
Anatafutwa kwa kesi ipi?
Anatafutwa kwa kesi ya kujeruhi na kumteka mama wa mke wake.
Anatafutwa yeye kama nani?
Anatafutwa kama mshtakiwa namba 1. Unaweza kurudi kazini sasa, kwa sababu mtu aliyokufanya uache kazi kwa kujiuliza kwa nini hakamatwi, ameshakamatwa sasa.
Bado siwezi kurudi kazini.
Kwa nini?
Kwa sababu ningeendelea kubaki kazini, ningechelewa kujua ukweli.
Ukweli upi?
Huyo mnayemtafuta hajahusika kumjeruhi wala kumteka huyo mama.
Yeah?
Yes.
Halo.
Kiongozi, nilikuambia umkamatishe kijana wako ili tuweze kusolve hili suala, lakini haukufanya hivyo. Kwa hiyo hili jarada kwa sasa limekabidhiwa kwa mpelelezi mwingine na limeshafunguliwa rasmi. Kwa hiyo utaanza kutafutwa kwa wizi wa supermarket.
Na vipi kuhusiana na swala la yule mama?
Kwenye suala la yule mama pia unatafutwa kama mshtukiwa namba 1. Jitahidi kujificha, maana una kesi mbili kwa sasa, na ukikamatwa mimi sitakuwa na namna ya kukusaidia tena.
Okay, sawa. Nitajua namna ya kusolve.
Najua Mungu unaona maisha ninayoyaishi, tena ninaamini ipo siku nitapata amani.
Keta.
Naam kiongozi.
Uko wapi? Maana haujanipa update yoyote hadi sasa.
Niko hospitali hapa. Hali yangu sio nzuri sana kiafya, so nilikuja kucheck kidogo.
Okay, unatoka hapo muda gani tukutane?
Kama baada ya dakika 15 hivi.
Okay, nitakupigia baada ya muda huo.
Sawa kiongozi.
Kwa hiyo ukweli ndio huo. Aquino hajahusika na chochote.
Una uhakika gani?
Mimi tangu nimeacha kazi nilikuwa namfuatilia. So hadi siku ambayo amepigiwa simu kwenda ukweni kwao nilikuwa namfuatilia. Yeye alifika pale kipindi ambapo tukio limeshatokea na akawa anachungulia mbali.
Wa mtoto. Vipi, mbona kuna watu wamejazana pale? Kuna nini?
Kunasemekana kuna mama amepigwa risasi, majambazi wakamchukua akaondoka naye.
Okay, sawa sawa. Nenda nenda kacheze.
Njoo mtoto mzuri, njoo, njoo. Au jambo mtoto mzuri?
Sijambo.
Yule mkaka pale kakuulizaje?
Kaniuliza hivi, mbona pale watu wamejaa wengi?
Na wewe kamjibuje mtoto mzuri?
Kamjibu hivi, kuna mama amepigwa risasi akachukuliwa na majambazi.
Asante mtoto mzuri eh?
Haya.
Bye.
Haya.
Kwa hiyo Aquino aliondoka pale eneo la tukio peke yake na nikawa namchungulia.
Baada ya hapo niliona gari likiondoka kwa kasi, nikalitilia mashaka, nikachukua boda na kuanza kulifuatilia.
Poa poa.
Kuna gari ile pale, naomba tuifukuzie haraka sana.
Poa, hamna noma.
Nililifuata lile gari hadi lilipofika porini. Nikashuhudia vijana watatu wakimtupa yule mama porini, kisha wakaondoka. Baada ya hapo nikaenda kumuokota yule mama.
Kwa hiyo huyo mama uko naye wewe?
Yes, na ushahidi wote wa watatu waliohusika kumzuru ninao. Kwa ufupi, mnamtafuta mtu ambaye sio sahihi. Mkihitaji ushahidi wowote, nipo tayari kutoa ushirikiano.
Sasa afande, asante kwa taarifa. Acha nilifikishe ile swala kwa uongozi, alafu nitakurudia.
Sawa, hakuna shida.
Basi sawa afande, acha nikaendelea majukumu mengine. Bosi, naomba tuonane. Nina information nzito sana nahitaji kukupa. Ni mambo mazito sana ambayo hatuwezi zungumza kwenye simu. Okay.
Kama mapenzi upofu ni bora nisikone. Kama mapenzi ni hivi, ukae mbali nami. Kama mapenzi upofu ni bora nisikone. Kama mapenzi ni hivi, ukae mbali nami. Nilijua ndoa ni raha, kitu cha thamani, kumbe kizaza, hakuna amani. Vita kila siku hatuelewani, Ugomvi mpaka kwa majirani, haijulikani mwanaume nani mwanamke nani, wote wako sawa.